Masaa machache yaliyopita Roma pamoja na Stamina kwa pamoja wakiwa kama Rostam wameachia ngoma yao mpya kabisa ambayo inajulikana kama Mama Abdul, ngoma ambayo watu wengi sana walikuwa wameisubiria kutokana na kwamba Roma alikuwa ametangaza kuachia hii ngoma na alikuwa ameweka video ambayo watu wengi walikuwa wanajua kabisa kwamba hii ngoma itakuwa inalenga serikali ya Tanzania. Bwana, ngoma limetoka, ni audio ambayo imeweka kwenye YouTube account ya Rostam, lakini nataka nichambue kwa uchache tu baadhi ya vitu ambavyo nimevinote kutokana na alichokiimba Roma na alichokiimba Stamina. Kwanza nataka kabla sijaanza niambie, wewe ni team Roma ama team Stamina? Kwa maana kwamba umesimama upande wa Oktoba tunatiki ama umesimama upande wa no reform no election? Pale chini kwenye comment section nitapenda sana maoni yako. Sasa bwana, hii ni ngoma ambayo inaanza kwanza kwa Roma anapiga simu kama nilivyokueleza kwenye simulizi yangu ya kwanza. Sasa Roma bana anapiga simu kwenda kwa mama Abduli ambaye sasa ndio rais wa Tanzania sasa hivi. Simu inaanza kwanza, Roma ndiye anaongea na mama na anafunguka vitu vingi sana. Picha linaanza, Roma anamwambia kwamba uliokota dodo chini ya mnazi, lakini anasema kwamba nisikutishe, hilo vazi halikutoshi, yani halikutoshi kabisa hilo vazi, kwa maana kwamba Mama Samia bana uongozi wake ama urais wake aliupata yani kibahati tu baada ya kifo cha rais wa awamu ya tano hayati JPM John Pombe Magufuli. Sasa hapo ikawa ni kama bahati kwa Mama Samia, maana sio eti kwamba alipiga kampeni alafu wananchi wakamchagua moja kwa moja. Hapana, ni kitu ambacho kilitokea by default alafu akaja akawa rais. Lakini kwa upande wa Roma anasema kwamba hilo vazi, yani majukumu ambayo ameyachukua bana yamemshinda, ndio maana akisema kwamba hilo vazi ama halikutoshi hilo vazi, pamoja na kwamba umeokota dodo chini ya mnazi. Na baadhi ya vitu ambavyo vimefanya aseme hivyo ni kutokana na kwamba ametaja swala la bandari ya Bagamoyo ambayo anasema kwamba bandari umempa Mwarabu, na swala la bandari bana limekuwepo kwa muda mrefu sana by the way, na ni kitu ambacho pia kileta controversy na kileta mjadala sana baina ya wananchi na serikali ya Tanzania miaka kama miwili iliyopita kama sijakosea. Lakini pia pale Roma anasema kwamba mkijenga daraja mnasema rais kafanya, lakini akiteka mtu mnasema rais ahusike kabisa. Na maana kwamba yani ikifanyika mambo mazuri wanasema kwamba rais ameyafanya hayo mambo mazuri, yani anataka kuchukua credits kwa vitu vizuri tu, lakini akifanyika mambo mabaya anajitenga nayo. Sasa kwa upande wa Roma anahisi kabisa kwamba ukikubali credits ama ukitaka kusifiwa, kubali pia na kusemwa. Yani ukichukua credits ama ukiamua kusema kwamba mazuri yamefanyika sababu yako wewe, kubali kuwa pia mabaya yakifanyika ni kwa ajili yako wewe. Sasa Roma nadhani kwamba hapa anajaribu kusema kwamba chukua responsibility kwa ajili ya kila kitu, usitake kuwa tu unasifiwa kwa mazuri alafu mabaya yakifanyika unakaa pembeni kutokana na kwamba wewe ndio rais. Sasa kuwa tayari kuchukua lawama zote na kurekebisha kila kitu ambacho kipo nchini. Lakini pia amewachana pia wananchi kwa kusema kwamba mambo ya uchawa uchawa tu na asante asante rais zimekuwa nyingi sana, kwa maana kwamba wananchi wanashindwa kabisa kumface na kuzungumzia masuala ambayo yanawakumba. Kazi yao ni kuwa na uchawa mwingi, lakini kila kitu wanashindwa wakisema asante rais kwa kila kitu. Sasa amesema kwamba uchawa uchawa na asante asante rais zimekuwa nyingi sana. Sasa baada ya Roma kusema hivyo, inasikika sauti ya mtu ambaye anaongea kama Mama Samia hivi akiwa amechukua uhusika wa Mama Abduli, si ndio? Na kusema kwamba nataka nimpe mwanangu simu uongee naye. Mwanaye basi ndio Abduli mwenyewe. Aliochukua uhusika wa Abduli bana ni Stamina. Sasa Stamina amekuja na amesimama upande wa serikali na anamtetea mama. Anasemaje? Kwanza baada ya mapokezi ya simu anasema kwamba Stamina anasema kwamba rais amefanya vitu vingi ikiwemo kuruhusu mikutano ya wapinzani wafanye mikutano yao ya kisiasa, lakini anasema kwamba cha ajabu ni kwamba wakishapatana kwenye mikutano yao, badala ya kutoa hoja zao wao wanaanza kumtukana rais, si ndio? Lakini pia ametaja swala la kusema kwamba nchi imetoa maprofesa, mainjinia na watu wengi sana, pamoja na hiyo walimu pia mishahara yao imepanda, na akataja swala la uwepo wa SGR pia, baadhi ya vitu ambavyo mama amevifanya. Lakini amesema kwamba nchi yenyewe haikatiki umeme kabisa hata ukikauka mto Ruvu. Sasa sijui kama unanielewa na sijui kama utakubaliana na hili swali kwamba swala kusema kwamba Tanzania umeme huwa ukatiki kabisa siku zote kutokana na kwamba miundo msingi ama miundombinu imewekwa vizuri sana mpaka umeme unakuwa upo masaa 24. I don't know about that. Wewe ambaye utakuwa umepata fursa kusikiliza ngoma hii hapa pia ukidrop pale chini kwenye comment section itanisaidia sana kuelewa hilo. Pia anasema kwamba wananchi wanatekana wenyewe, lakini Wa siku lawama wanampa rais, na ametetea pia swala la bandari kusema kwamba bandari haijauzwa, maana huo ni urithi wa miaka mingi, urithi wa babu bwana, si ndio? Sasa kwa hivi vitu ambavyo Stamina amevitaja kwa upande wake, amemtetea rais na amesema kwamba mambo yako vizuri. Tatizo ni kwamba wapinzani wanamchukia rais kiasi kwamba hata akija Yesu aongoze baada wao ataendelea kumpinga. Tusema kwamba inafikia hatua pia wajifunze kuangalia vitu vizuri. Sasa Stamina kwa upande wake amesimama upande wa Oktoba tunatiki, maana ngoma ikielekea kuisha kule mwisho, anasema kwamba kaka Oktoba tunatiki. Lakini Roma kwa upande wake na mjini anasema kwamba no reforms no election. Ndio maana ni wakati naanza makala nikakwambia kwamba wewe niambie umesimama upande wa no reforms no election ama umesimama upande wa Oktoba tunatiki, ikiwa na maana kwamba una support Roma kwa alichokiimba ama unamsupport Stamina kwa hiki ambacho alikiimba, maana wamegawana 50-50, 50 kwa 50. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba mbona Roma hii ngoma asingemaliza tu mwenyewe, kulikuwa kuna haja gani ya kumweka Stamina? Mhm. Yaani kama kungekuwa na ngoma mbili, Stamina asimame na ngoma yake aitetee serikali we, lakini Roma pia asimame upande wake pia ateme nyonga yake. Sasa hapa kuna mgawanyiko fulani hivi, lakini kwa kwamba wamepata fursa ya kuisikiliza ngoma, tafadhali drop pale chini kwenye comment section, Oktoba tunatiki ama no reforms no election.